Bodi ya wakurugenzi wa DMDP Dar es Salaam Metropolitan Development Project ikiwa katika ziara ya siku mbili, yaani tarehe 7 na 8 Oktoba 2020 kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa jiji la Dar es Salaam ambayo inasimamiwa moja kwa moja na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA, Tanzania Rulal and Urban Road Agency, ambayo imepangwa kutekelezwa kwa awamu mbili, yaani 2015 mpaka 2020 na 2020 mpaka 2025 katika manispaa tatu, yaani Temeke, Ilala na Kinondoni. Miradi hiyo imegharimu kiasi cha pesa zaidi ya bilioni 600 kwa manispaa zote, ikiwa miradi hiyo inatekelezwa kwa fedha za mkopo wa serikali kutoka Benki ya Dunia. Bodi hiyo ilifanya ziara yake ya kwanza katika manispaa ya Temeke tarehe 7 Oktoba 2020 kwa kukagua miradi mbalimbali ya miundombinu ya kijamii ikiwemo barabara, masoko, mifereji na vituo vya afya. Halmashauri ya manispaa ya Temeke wamenufaika na miradi hiyo kwa kupata masoko matatu yaliyokamilika na kuanza kutumika kati ya masoko 6 yaliyo katika miradi hiyo. Kati ya masoko hayo, moja ni soko kubwa la kisasa lililopo Kijichi pamoja na stendi ya mabasi Kijichi. Vilevile ujenzi wa barabara zinazounganisha wakazi wa eneo hilo ikiwa ni pamoja na barabara ya Kijichi kwenda Toangoma yenye urefu wa kilomita 3.2 na barabara ya Mwanamtoti yenye urefu wa kilomita 1.8. Miradi mingine ni ujenzi wa mifereji ya maji ambayo itasaidia kuzuia mafuriko kwa wakazi walio maeneo ya Mto Kizinga, ikiwemo ujenzi wa mfereji wa Kwashego ambao mpaka sasa umekamilika kwa 70%.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa bodi ya ushauri TARURA Engineer Florian Kabaka amesema haya juu ya utekelezaji wa miradi hiyo.
Okay, mimi naitwa Engineer Florian Kabaka, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya TARURA. Tumekuja huku Dar es Salaam this time kwa ajili ya kutembelea miradi. Tumekuwa tukiiona kwenye makaratasi, tukipata taarifa za maendeleo yake, lakini kuona ni muhimu zaidi kuliko kusoma tu kwenye makaratasi. Maana kinachoandikwa wakati mwingine ni kizuri tu, lakini hakitaji mabaya ambayo yanaweza yakawepo. Tunashukuru kwamba tumeanza vizuri na presentation, tukaelezwa kinachoendelea, progress iliyopo, lakini pia tumepata nafasi ya kuja site sasa na kuona miradi yenyewe inavyoendelea. Mimi niseme tu kwamba kwa kweli miradi inaendelea vizuri, iko vizuri. Ukianzia barabarani kule wamejenga vizuri, kwa macho viwango vinaonekana kufikiwa. Ukiacha changamoto chache, mahali kwingine unakuta barabara ni nyembamba sana, kona ni sharp sana, na hii ni kwa sababu ya eneo kwa dogo na constraint ya fedha. Tungependa barabara ziwe nzuri, zipate viwango vinavyotakiwa kimataifa, lakini hatuwezi kwenda kule kwa sababu ya constraint ya financing. Lakini kuwepo kwa barabara hizo pamoja na shortfall zake hizo kutasaidia sana, naamini, kwa wananchi, kwa sababu angalau kila mahali kunafikika kwa uhakika season zote za mwaka. Kwa hiyo hayo ni maendeleo mazuri, tunashukuru. Cha msingi na ambacho tutashauri hata baadaye ni upande wa safety, kwa sababu ya wembamba ule na kwa sababu ya makona mengine ambayo ni makali sana, itabidi kwa kweli road signs na hasa ile center line marking iwekewe budget vizuri, kwa sababu iwe inarudiwa rudiwa pale inapofutika, kwa sababu ikitoka vitu hivi inaweza ikawa ni hatari kubwa kwa watumiaji wa njia hizo. Tukija hapa kwenye mtaro kwa kweli ni nani nzuri sana, ni nzuri sana. Nilikuwa naongea na msimamizi hapa, akaniambia kwamba viwango kwa maana ya quality vimezingatiwa na vipimo vimechukuliwa. Kwa hiyo kwa upande wangu hiyo kidogo ikaniashua kwamba tunachofanya ni vizuri. Na ni at one time niliulizia kuhusu slope iliyotumika hapa kama inafaa, kwa sababu kuna kitu kibaya kama kuweka slope ambayo itatupa kazi ya maintenance ya kila siku. Kila siku kuna jaa sedimentation. Wahandisi wanajua kuna mahali ambapo unaweza kuwa na slope ambayo ni self cleansing na kwa hiyo ka minimize maintenance, lakini hiyo nayo inategemea na financing, kwa sababu ili uachieve slope hiyo, maeneo mengine unaweza ukabidi kuchimba sana. Kuchimba sana maana yake unaongeza urefu wa ukuta na unene wake, ambazo ni gharama. Kwa hiyo within constraint hiyo ya fedha wamejaribu kufanya kile ambacho wanafikiri kitatusaidia. Kwa ujumla niseme mimi na bodi yangu tumeridhika kwa kiasi kikubwa, kiacha hayo mapungufu madogo madogo.
Mimi naitwa Engineer Victor Seff, ni mtendaji mkuu wa TARURA. Na tumeongozana na bodi ya TARURA kwa maana wa mwenyekiti na wajumbe pamoja na wanaosimamia mradi huu wa DMDP. Nadhani asubuhi kama mlivyoona pale tulianza kwa kupewa maendeleo ya miradi na changamoto walizonazo, na baadaye tukatoka kuja kutembelea miradi kujionea wenyewe ni kazi gani zinaendelea na hizo changamoto ambazo wametupa. Kitu kikubwa sana ambacho nimekiona na ambacho itahitaji sisi kama TARURA tukifanyie kazi ni kuhusiana na matengenezo ya hizi kazi ambazo zimekamilika. Kiujumla kazi iliyofanyika ni kubwa na sehemu kubwa ni nzuri, ukiacha hizo changamoto chache chache ambazo tumeelezewa leo asubuhi, lakini bado nafikiri changamoto ya matengenezo ya haswa barabara hizi ambazo zimekamilika ndio ambayo itabidi tuongeze nguvu sasa kwa watu wetu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia matengenezo ya hizi barabara. Kama mlivyopita wenyewe mliona maeneo mengi mifereji imejaa uchafu, Matakataka, yani impression ambayo imeonekana ni kama vile hii mifereji haina wenyewe, lakini hili tumelichukua, mimi kama mtendaji mkuu nimelichukua na nitaenda kulifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunazitunza hizi barabara ziweze kufikia ule muda wake ambao umesanifiwa, ambao kwa hapo wameniambia ni miaka 20. Na kama mnavyojua, kama hazikufanyiwa matengenezo vizuri, hii ni kama vile tunapoteza ile thamani ya investment ambayo imewekwa. Badala ya kutuhudumia kwa miaka 20, inahudumia kwa miaka labda 10 au 8 au hata chini hapo, kutokana na tatizo la maintenance ambayo linaweza kujitokeza. Lakini vinginevyo kama nilivyosema ni kwamba impact, pamoja na kwamba sizungumzii nikiwa na takwimu, lakini ukiangalia tu, ukiongea na wananchi unaona kwamba impact ambayo imetokana na kutekelezwa kwa miradi hii ni kubwa. Wananchi wanafurahia, na haswa matatizo ambayo yanajitokeza wakati wa mvua ambao maji yanaingia kwenye majumbani mwao, nadhani sasa yamekuwa controlled, na vile vile barabara, usafiri umerahisishwa zaidi.
Yanaingia kwenye nyumba za watu, watu wanaathirika na vifaa vyao. Basi ikawa ni mtihani kwa kweli, lakini baada ya muda kidogo ndo tukaona, naona rais wetu ndo akatufanyia utaratibu huu. Lakini kwa kweli mpaka kufikia sasa hivi tunashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwa kweli, tunamshukuru rais wetu. Hali ya upitaji, kwa sababu pale kwenye ile kona kulikuwa na barabara ya huko, kwa sababu ukitokea na matatizo ya usiku, mtu labda amepata tatizo dharura kuumwa, magari yalikuwa yanaingia mpaka huko. Lakini sasa kutokana na sasa hivi, hali ya sasa hivi pale magari hayawezi kuingia kuja huku kwa ajili ya kuhudumia nani raia wa mitaani, kama kwa mfano kama ukipata na dharura, pale ndo sasa hivi inashindikana kwa hilo kutokana na jinsi walivyo.
Lakini wakimaliza bila shaka itafika mpaka nyumbani kwako.
Ndo tunavyotegemea labda nadhani wanapo matengenezo haya wanavyotengeneza, nadhani labda panapo majaliwa Mwenyezi Mungu wanaweza katuwekea pale usawa vizuri, ikawa usafiri unapatikana.
Aidha, bodi ilifika kukagua mradi wa kituo cha afya cha Buza ambacho kimeshakamilika na kimeanza kutumika. Miradi mingine inayohusisha manispaa ya Temeke ni pamoja na mradi wa ujenzi wa bonde la Gerezani, maboresho ya miundombinu ya jamii kata ya Kilakala na Keko, maboresho ya miundombinu ya jamii ya Mtoni, ujenzi wa barabara za Chang'ombe, Mchicha, Temeke na Mbagala, maboresho ya miundombinu Buza ambayo itaunganisha ukanda wa Mbagala na Ilala, lakini pia ununuzi wa magari 20 ya kubebea taka na makontena 65 ya kuhifadhia taka. Bodi imepanga kumalizia ziara zake kesho tarehe 8 ya mwezi Oktoba kwa kukagua miradi ya manispaa ya Kinondoni na Ilala.